Wananiita Mkojani bin Darwesh Itara Bushi au hapa jamaa wanaitwa Mbea wa Mtaa. Comment, subscribe, like upate umbea wote, yani umbea wote wa Tanzania unaupata wa mastaa tofauti tofauti. Mimi mwenyewe nikitaka kutazama umbea naangalia hapa. We nani ufanye fanya ujeuri?
Mazuri yote utayapata hapa kwa kutoka kwa msaiba wangu hapa Mfukunyuku. Kafukunyua nikampa live mwenyewe katulia.
Mfukunyuku hapa, mfukunyuku hapa. Umbea ndio jadi yangu. Utumbo wa nini?
Wa ng'ombe.
Wa mtu wa ng'ombe?
Wa ng'ombe.
Wa ng'ombe.
Eh.
Shingapi ngapi?
Kilo moja 5,500.
Wewe unakaa una roho mbaya wewe.
Sina roho mbaya, wewe ndo una roho mbaya.
Umbea mtamu bwana wewe, umbea mtamu, umbea mtamu. Kama nilivyokuambia umbea mtamu, umbea mtamu, lakini mwisho wa siku atakupigwa naye. Usiogope. Ni mdogo. Yaani namwangalia mbali sana sana sana. Nikimwangalia namwangalia Mkojani. Yaani nikimwangalia namwangalia Kipupwe. Ana kipaji sana. Mambo vipi?
Asante.
Uko poa?
Niko poa.
Unaonekana mtaratibu.
Eh, mimi ni mtaratibu.
Wewe kwani Mashewa?
Eh.
Kabisa?
Eh.
Msambaa.
Msambaa.
Ndio maana unahitaji sana Mashewa. Wewe bwana, tunakuona kwenye comedy za Mkojani na nini, lakini kwa hivi muonekano wako unaonekana mstaarabu sana. Kwa kile unachokiigiza pale na hivi ulivyo, hajaitokea mtu akakushangaa?
Watu wengi wanaonishangaa, lakini kazini ni kazini na kwenye maisha ya kawaida yatabaki kuwa maisha ya kawaida. Sasa kule ukiwa unajichepua, kwenye maisha ya kawaida ukiwa unajichepua utakuwa una chizi. Kwa kuna muda mwingine unapoa, akili inapoa, unatulia.
Upo Mkojani Gang?
Eh, nipo Mkojani Gang.
Ikitokea Tin White anataka kusajili kwenye White Film, unakwenda?
Cha kwanza ukisema Mkojani Gang ni kampuni, na kila kampuni ina mipango, ina mikakati yake na ina katiba yake pia. Kwa hiyo vitu vingine ni vitu vya kikampuni.
Unajua nakuuliza kwa sababu gani?
Ndio.
Mfano Simba na Yanga kuna wachezaji. Sawa. Mtu anatoka kwenda timu nyingine kwa sababu ya maokoto. Imetokea mfano timu kaweka kibao kikubwa. Unafanyaje?
Sijui nisemeje, lakini
Hauwezi kunijibu kwa sababu Mkojani kakako.
nakujibu
Wewe msikiza nikwambie bwana, wewe Mkojani mtupu, yaani unajua?
Alafu kitu ambacho kijui Mkojani mimi sio kaka, ni baba.
Aha. Ndio maana huwezi kunijibu hilo swali. Si ndivyo?
Lakini pia baba anaweza kumuuza mwanae kama kibunda kikuwa kikubwa.
Ah, okay. Kwa maana inawezekana yeye akauza. Kuna jambo moja nataka nikwambie, nikuulize pia, sio kukwambia. Diamond Platnumz alimchukua Harmonize akafanya naye kazi, zikaenda kiki, lakini mwisho wa siku Harmonize akaja akafanya pa kaondoka pale, afu kaondoka kwa mbwembwe kubwa.
akaondoka Sawa, nadhani hiyo pia ni dhana kubwa pia ambayo inatutesa haswa sisi watu ambao tunakuja na tunaibukia kwenye fani za aina mbalimbali, lakini sijui nisemaje, lakini yote ni mipango ya Mungu. Yaani Mungu yeye ndo anachagua kila kitu, nadhani kishapangwa na Mungu. Lakini ukiachana na kuwa Mkojani Gang na pia, lakini mimi na Mkojani kuna kitu ambacho kinatuunganisha pia. Kwa hiyo yani hata kama kuna kitu kitakuja kuna nini, lakini yani sijui nisemaje, lakini ni hivyo kwamba kuna kitu kinatuunganisha kikubwa sana ambacho sio rahisi mimi kuondoka tu kwake moja kwa moja hivi.
Mwanzo Mkojani alikuwa na, nilimuona Batuli, ni Batuli nani yule anaimba imba yule dogo yule Baruti.
Baruti.
Yupo?
Baruti yupo.
Ah, yupo Mkojani eh? Nikajua labda kaondoka.
Hapana, yupo.
Bado yupo. Ah, kwa maana huko wewe yupo Baruti na watu wake wengine. Okay, mnamchukuliaje Mkojani mnavyoishi naye?
Mkojani tunamchukulia ni baba yetu mlezi. Sisi tunapenda kumuita Hondo Hondo, mlezi wa wana. Baya analipokea, zuri analipokea. Ni mwalimu mzuri sana wa maisha. Ana busara, ana kila kitu cha kufanya awe baba bora.
Mnajifunza kupitia yeye.
Tunajifunza vingi sana kupitia yeye. Ni mfano mzuri sana wa kuiga. Sio kwenye masuala ya dini, sio kwenye lifestyle, kila kitu fresh kabisa.
Kuna ugumu wa maisha unajitokeza sometimes.
Yeah.
Mnaishi, kuna ugumu, kuna changamoto zinapitia. Yeye mwenyewe Mkojani sio kusema labda ni Mungu au ni malaika kwamba ataishi hivyo hivyo bila kupitia misukosuko yoyote. Ushaelewa eh? Sasa mnachukuliaje siku akija kutokea kwamba kuna hali ngumu imemtokea, kwa sababu maisha ndivyo yalivyo. Kuna kipindi mtu uko vizuri, kuna kipindi mtu unayumba. Imetokea maisha magumu, alafu ninyi huku mna shida na nyinyi mnahitaji na nini, vipi mtaipokea hiyo hali kinamna gani?
Ya, tutaipokea na ndio maana tuna kauli mbiu yetu inaitwa Gang Mabegani. Yaani Gang Mabegani ni kwamba chochote ambacho kitakuwa kipo mbele yetu sisi tutakaribiana nacho. Yaani tutakibeba kama vile cha kwetu, kwa sababu ups and down ni zipo kila sehemu.
Okay. Okay, hebu unapatikana kwenye mitandao kwa njia gani? Labda majina yako, yani social network zako.
Kwenye Instagram naitwa Chandim bin Darwish. TikTok Chandim bin Darwish.
Okay, hujafungua YouTube channel?
Hapana, YouTube channel hamna.
Hiyo itakuwa ipo, okay, hiyo ya nani ya Mkojani Gang.
Ya Mkojani Gang.
Watu wategemee nini kutoka kwako?
Watu wategemee mambo mazuri, wategemee vitu vipya, vitu vya tofauti, ubunifu aina mbalimbali, na wazidi kutusupport.
E bwana, nilikuwa naongea na Chandim, mimi namuita Chandim bin Darwish kwa sababu huyu yeye Mkojani mtu, yaani hakuna kazi ambayo mimi naikubali kama ile inaitwa nini, mpaka mlikuwa mnaishi ndani alafu Mkojani mwanaye amefariki, inaitwaje ile movie?
Mkojani mwanaye amefariki.
Wewe ukacheza mganga.
Inaitwa Mahabuba.
Mahabuba. Naikubali sana ile tamthilia. Yaani ile bwana, hapana, ile yaani unajua umecheza sana mule. Umecheza sana, hongera sana. Bwana, nilikuwa na Chandim. Chandim, waambie washabiki kidogo. Umekutana na mfukunyuku wewe.
Bwana, naitwa Chandimu bin Darwish Tarabush Kifaru. Sharobaro wa kwanza kuvaa kanzu mlegezi. Hapo ukitaka ujue usiku mrefu, wewe jikojolee tu ugenini mzee. Niko na mfukunyuku hapa. Mbea wa mtaa.
Sana tu. Mfukunyuku hapa. Bwana, ndo tunamaliza kipindi, nilikuwa na wanangu wa damu.